Jumla ya kaya 25 za wananchi wa Ngorongoro mkoani Arusha,wanatarajiwa kupokelewa kesho wilayani Handeni mkoani Tanga katika kijiji cha Msomera, ikiwa ni muendelezo wa wale ambao wamekubali kuhama kwa hiari. Mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba amesema kuwa mpaka sasa maandalizi ya kuwapokea wananchi hao yapo tayari, ambapo zaidi ya nyumba 29 zimekamilika, lakini pia kuagiza haraka kamanda wa polisi mkoa wa Tanga kupeleka polisi kwenye eneo hilo kwa ajili ya masuala ya kiusalama.
Maeneo haya ni salama, ni mazuri na yanapendeza. Nyumba 25 za kupokea kaya 25 za kesho zimemalizika na ziko tayari. Lakini cha kufurahisha zaidi, tumeongeza nyumba 4 zaidi, nyumba 29 ziko tayari. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupokea kaya 29 hiyo kesho badala ya 25 zilizopangwa. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 9 walete askari hapa waanze kazi kuhudumia wananchi wa Msomera.
Luteni Kanali Edward Mwanga, msimamizi wa ujenzi wa nyumba hizo, amesema nyumba 25 ziko tayari, ila wameongeza nyingine 4 na kufanya idadi kufikia 29, hivyo kaya 29 zitaweza kupokelewa muda wowote.
Kwa leo tunategemea kukabidhi nyumba 29. Zilikuwa 25, lakini Ngorongoro wakaomba tuongeze nyumba 4. Kwa hiyo tutakabidhi nyumba 29 leo badala ya 25. Kwa hiyo katika zile bloku zetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, block A tutakabidhi nyumba 9. Katika block B tutakabidhi nyumba 5. Block C tutakabidhi nyumba 7. Block F tutakabidhi nyumba 8. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapenda kuahidi kwa sababu wanasema kila Alhamisi tuna nyumba 24 tayari kwa ajili ya Alhamisi ijayo kwa ajili ya kukaa. Ukiona kwenye status zetu unaona kama ni nyumba 48 zimeshapigwa. Kwa hiyo tuna nyumba za ziada kukabidhi kwa Alhamisi itakayefuata.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Sofia Jongo amewahakikishia usalama wao wananchi hao na kusema kuwa watafanyia kazi agizo la mkuu wa mkoa la kupeleka polisi kwenye eneo hilo, ila kuomba msaada wa gari kwa ajili ya kituo hicho.
Askari wako tayari, ni swala tu la nyumba kukabidhiwa na kituo kukabidhiwa ili askari wahamie rasmi na kazi za kituo zianze rasmi. Lakini pia tuna doria na tuliomba Ngorongoro watusaidie gari kwa ajili, mnaona umbali wa kutoka Handeni mpaka hapa. Kwa hiyo tatizo lolote likitokea ni ngumu kuja, yani linachukua muda kuja kufanyiwa kazi. Lakini tukiwa na gari au pikipiki ambayo itawasaidia askari kufanya doria, lakini pia kuyaendea matukio pale yatakapotokea, lakini litawasaidia pia kuzuia matukio, kwa sababu popote ambapo gari la polisi linapita au askari wa polisi linapita hakuna uhalifu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wananchi wa eneo hilo Samuel Danieli amesema mpaka sasa wameridhishwa na mazingira ya Msomera na kushauri wengine kujiandikisha ili kuweza kuhamia hapo na hakuna changamoto kama wengine wanavyosema.
Natoa wito kwa wale ambao bado hawajawa tayari kujiandikisha, kwa kweli waje, kwa sababu fursa zipo na sisi ndio mfano wao, manake tunafurahia maeneo haya na tumejiendeleza na mifugo yetu. Afya iliyokuwa kule Ngorongoro na hapa ni tofauti kabisa. Hata ukiangalia mifugo ya hapa kwa kweli wamenawiri, kwa sababu kuna malisho ya kutosha, kuna chumvi na madaktari wako kila wakati wanakuja kuangalia mifugo na wanawatibu.
Zikiwasili kaya hizo 25 zitafanya jumla ya kaya kufikia 128 badala ya zile za awali 103. Nyuma yangu ni moja ya nyumba 25 ambazo zitapokea kaya mpya kutoka tarafa ya Ngorongoro hapa wilayani Handeni mkoani Tanga katika kijiji cha Msomera. Kutoka Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.